Gilly Bonny Online TV.
Bwana, saa 7 hii juu ya alama, klabu ya Simba imemtambulisha CEO wao mpya Imani Kajula ambaye ndiye anaenda kuvaa viatu vya CEO aliyepita Barbara Gonzalez. Tuko na Mudi Simba, tupige na story atueleze amempokeaje Imani Kajula. Mudi, mambo vipi?
Salama, niambie.
Shwari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
CEO T ndani ya nyumba, umempokeaje?
Tumempokea kwa mikono miwili, tumempokea vizuri. Ukizingatia eneo la CEO ni eneo la kiweledi, maana yake ni eneo la kiutawala, ni administrative area. Kwa hiyo to me mtu yote anaweza akawa CEO, madhira ni kwamba ana exposure, ana uzoefu, anaweza akawa na weledi au skills za kuisaidia taasisi kubwa kama Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. In fact, CEO ni mtu wa kupewa majukumu. Anapewa majukumu na bodi ya wakurugenzi, anapewa hiki ndio tunachokitaka ndani ya Simba au ndani ya taasisi husika, bwana akafanya hiki, tekeleza hiki. Kwa hiyo anapewa projection au malengo na taasisi, yeye kisha anakwenda kuyasimamia yale ambayo amepewa na wakuu wake wa kazi kwa niaba ya taasisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba ya taasisi. Kwa hiyo haji na mawazo yake, isipokuwa anakuja na uweredi wake ambaye anaweza akatoa kama ushauri wa maoni, nini kifanyike, nini kipunguzwe au nini kiongoze. Lakini kikubwa anapewa majukumu ya kiutendaji au target na waliomwajiri ambao ni taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuja ndani ya Simba kutokana na profile yake kwao tunaona ni profile nzuri, ni mtu ambaye ana weledi, ni msomi mzuri, anaweza akaivusha Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kikubwa ni kupewa majukumu ambayo umepewa na taasisi, kuyafikia malengo na kufika kule ambako taasisi inataka. Ndio kazi kubwa ya CEO hiyo.
Ulitegemea siku moja kuja kuwa CEO Kajula, lakini pia unamuona anaenda kuvaa vizuri viatu vya Barbara ambaye watu wengi wamekuwa na hofu naye ama kuwa na maswali mengi juu yake.
Sikutegemea kama atakuwa Kajula au atakuwa Juma au atakuwa Yusufu au atakuwa mimi Dr. Mohamed. Ni hivyo, hizo ni taaluma za watu ambao ni predictors, yani watabiri, na mimi sina taaluma hiyo kama ya marehemu Sheikh Yahaya. Mimi sio mtabiri, isipokuwa kutokana na mahitaji ya timu ya kitaasisi ya na mwelekeo wa taasisi inaona ni yupi ambaye anatufaa kwa wakati huu kwenda naye. Kwa hiyo baada ya management ya Simba kukaa, tuseme bodi ya wakurugenzi imeona huyu Kajula ni mtu sahihi wa kwenda naye na atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kimsingi anasimamia ndio mkuu wa shughuli zote za klabu, ndio mkuu anasimamia department za operation zote za klabu, na ndio mkuu, ni mtu ambaye anapokea maelekezo kwamba klabu ya Simba mwaka huu au ndani ya kipindi cha miaka mitano tunategemea kufika hapa, tunategemea kiuchumi, kimaendeleo, kimiundombinu, kiuwekezaji tufike hapa. Lakini pia ni mtu ambaye ana image, anaibua vyanzo vya mapato ndani ya klabu. Kwa hiyo anapewa majukumu na klabu kusimamia hayo. Kwa hiyo anatekeleza kwa mujibu kwa niaba ya klabu. Kwa hiyo haji na mambo yake. Otherwise angekuwa ni CEO wa taasisi yake au CEO wa familia yake. Huyu ni CEO wa Simba. Kwa hiyo klabu kama taasisi kubwa ya Simba inakuwa na mikakati yake, projection inakuwa na long term development plan, inakuwa na short term development plan, inakuwa na plan za muda mfupi na plan za muda mrefu. Hizo plan kwa pamoja ndio namletea CEO mezani. Bwana, kwa sisi kama klabu tunapenda tufikie hapa kwa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo yeye atembea nazo katika line, between the line. Mwisho wa siku anakuja kuleta ripoti kwamba baada ya miaka miwili au mitatu majukumu mlionipa kuyatekeleza nimefikia hapa kwa 80% au 90% au 70%, na nimefika kwa asilimia hizi kwa sababu hizi na hizi, nimefanikiwa kwa sababu 1 2 3 au sijafanikiwa kwa sababu 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kimsingi ni mtu ambaye anakuja kuongeza nguvu ndani ya klabu, lakini nyuma yake kuna idude likubwa sana inaitwa bodi ya wakurugenzi, ndio ambalo li engine ya na uti wa mgongo wa klabu.
Tuzungumzie uchaguzi. Mnaenda kwenye uchaguzi na CEO mpya ameteuliwa. Kwako unaozungumzia uchaguzi wa Simba na unaona uchaguzi wa namna gani?
Uchaguzi wa kipindi hiki umekuwa tofauti na uchaguzi wa miaka ya nyuma tulizoea. Kwanza umekuwa ni uchaguzi shindani. Wanasimba wanataka waone matokeo. Wanasimba wanataka viongozi ambao watawavusha kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Wanasimba wanataka wachague viongozi ambao watakuwa na maslahi ya Simba. Wanasimba wanataka kuchagua viongozi ambao watakuwa na uchungu na wako tayari kutumikia Simba, kutuvusha. Kikubwa wanachokitaka wanasimba na wanachama kwa jumla ni kiongozi ambaye atajua nini maana ya Simba, ni kiongozi ambaye atajua namna ya kupigania maslahi ya Simba, ni kiongozi ambaye atapigania jasho na damu maslahi na klabu ya Simba kwa ujumla, ni kiongozi ambaye atakuja kuwaunganisha wana Simba na sio kuwagawa, ni kiongozi ambaye atakuja kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi ambayo watu wengi tunatarajia Simba tuione ikifika huko. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao una ushindani, ukiangalia kuanzia kwa wenye viti ambao wanashindana, huyo Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti anamaliza muda wake, lakini pia Moses Karua, lakini pia hata kwa wajumbe wenyewe Sera zao tumewaona wamekuja kwenye matawi, wameleta sera zao tumeona. Kwa hiyo sisi kama wapiga kura tunapima sera zao kuona kwamba katika hao ambao tumewaona wamepita ni yupi ambaye atatufaa kwa maono au kwa faida ya klabu yetu, ambaye tunaona kweli akikaa pale ataipigania Simba, atakuja kuleta kitu chachu au changamoto, au atakuja kuongeza kitu katika kwa weledi alionao, profile alionao na uzoefu alionao katika masuala ya kiongozi, atakuja kutuvusha hapa tulipo kwenda sehemu nyingine, sababu kila mwana Simba anataka kuiona ni kiu ya kila mwana Simba kuiona Simba akipiga hatua kimaendeleo, maana yake football development, maana yake kimaendeleo, maendeleo ya kiuchumi, timu iweze kujitegemea, timu iweze kupata vyanzo vingi vya mapato, timu iweze kufanikiwa kuchukua mataji mengi ndani ya klabu, mataji ya ligi, FA na kufika mbali kimataifa. Ndio lengo na chachu na kiu ya kila mwana Simba na kila mshabiki na kila mwanachama kuiona Simba ikifika huko. Kwa hiyo tunataka tuweke madarakani viongozi wenye weledi, wenye maarifa, wenye sifa, wenye experience na ambao wana machungu na Simba, ambao watakuja kutunganisha, watakuja kuleta weledi wao na uzoefu wao kuisaidia Simba hapa ilipo kwenda Simba zaidi na zaidi ya hapa ilipo.
Sasa mimi nataka nifahamu kuelekea kwenye huo uchaguzi, mmefikia malengo yenu kama Simba Club? Kwa maana mataji kabla msimu mlipanga malengo yenu, unaona mmefikia kwa namna gani, na kama hamjafikia nini unaona kabisa kikifanyika mnaweza mkafika?
Msimu ulivyoanza tulikuwa na malengo kwenye masuala ya kimbinu, manake masuala ya kiufundi au ya kimpira, kuna malengo matatu. Lengo lilikuwa ni kuchukua kombe la FA, kuchukua kombe la ambalo bado halijachukuliwa mpaka dakika hii, sababu so far FA inaendelea na haijafika mwisho. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kuchukua ligi kuu Tanzania bara. So far msimu bado unaendelea na haujaisha, tumemaliza mechi 9. Lakini pia lengo la tatu lilikuwa ni kufika klabu nusu finali ya klabu bingwa Afrika. So far bado inaendelea. Kwa hiyo malengo ya klabu bado yanaendelea kuishi kwa upande wa masuala ya technical and tactical, masuala ya kiufundi au kipira. Lakini kuja kuangalia Simba taasisi na malengo makubwa mengi tofauti na hiyo mpira. Ina malengo mengi, Simba kuwa na viwanja vyake vya mazoezi, Simba kuja kuna project ya uwanja wa kufanyia mechi, Simba ya kuongeza idadi ya endorsement ya wadhamini, Simba kujitegemea kiuchumi, wanachama kuwa mobilize na kuunganishwa kuwa kitu kimoja, management kuimarika. Unaona nzuri, ni vitu ambavyo Simba na project nyingi, kuna project ya Simba Queen, tuna project ya under 20, under 17, zote hizo kuzimeji na kuzikuza kuja kuwa matokeo au matunda makubwa ya Simba hapo baadaye. Kwa hiyo Simba na kama taasisi kubwa na malengo mengi. Katika hayo bado tunaishi, lakini mengine yamefikiwa sio kwa asilimia kubwa, lakini japo yamefikiwa, lakini kwa sababu bado tunaendelea kuyaishi, tusubiri mpaka mwisho wa msimu ndio tutakuja tutasema okay, katika msimu ambao tumekuja malengo fulani haya tumefikia, haya hatujafikia. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi, tunashukuru Mungu, tunaomba uchaguzi pia, uchaguzi wa amani na uwe wa haki, na wanachama wajitokeze kupiga kura pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Conference Center pale Posta siku ya Jumapili, kuja kupata haki yao ya kikatiba ya kumchagua kiongozi wanaona anafaa, kiongozi ambaye atawaletea faida na atakuja kwa ajili ya maslahi ya Simba na sio maslahi ya mtu mmoja mmoja.
Bwana Mudi, nikushukuru, niseme asante kwa time yako.
Shukrani sana.
Na Side Boy, mashabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, tunafahamu, atueleze amepokeaje ujio mpya wa CEO Kajula. Side, mambo vipi mzee?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema, habari ya kazi mzee.
Poa, naona baada ya kuondoka BABRA mmekaa kipindi kifupi fulani hivi, Kajula huyo hapo. Kwako unamzungumziaje?
Mimi kwa protocol za Simba ninavyojua, ina maana mpaka wameamua kumchagua yeye, wameshajua anaweza katuvusha hapa tulipo tukaenda mbele zaidi.
Jinsi alivyo, watu wakimwangalia wanahisi kama hajawahi kuongoza football. Mnaenda kumpa taasisi kama ya Simba, ataweza?
Kuna vitu viwili tofauti, unajua kuongoza na kumzoea mtu. Umeelewa? Ni vitu viwili tofauti. Kiongozi sio mpaka azoeleke. Mtu anaweza kaa jui, hawajamjua ni mtu aina gani, lakini akaa anajua vitu vingi zaidi ya mtu anayejulikana. Kwa hiyo mpaka ameshamchekecha na kumjua kuwa anaweza kaiongoza Simba, inaonekana ni mtu mzuri.
BABRA tulimwona alitoka kwenye masuala yake ya kibiashara, mmekuja mmempa timu, ameweza kufanya aliyofanya. Halikadhalika kwa Kajula naye ametoka kwenye masuala yake ya kibenki, mnampa timu. Unaamini uongozi unadhani uongozi wa Simba unaamini sana kwenye taaluma ya mtu kuliko ile experience kwamba huyu ameishi kwenye mpira?
Unajua unaweza ukaishi kwenye mpira sawa, usijue kitu, kwa sababu unavyomwajiri mtu kuja afanye kazi hata kama kwenye sehemu ya mpira, sio mpaka awe na uzoefu wa mpira sana, lakini anaweza kawa anajua vitu vya mpira akajua na maisha ya mpira. Kwa nikimtofautisha mimi BABRA na huyu Kajula, siwezi nikawatofautisha sana, kwa sababu BABRA amefanya kwa wakati wake, Na Kajula amekuja naye anaweza kafanya kwa wakati wake zaidi alipoishia BABRA. Kajula naye akaendesha zaidi hapa alipoishia BABRA.
Lakini majirani sio wao, profile yake ni kubwa. Alikuwa mweka hazina wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini alishawahi kufanya kazi kwenye shirikisho la soka nchini Zambia, na hapa namzungumzia Andrew Mtime. Amtamani kuwa na CEO mwenye profile kali inayofanana ama zaidi ya Andrew Mtime.
Sasa unajua profile au ufanyakazi sijui wa wapi alikokuwa au uchezi mpira. Yaani inafuatana na protocol ya timu inayoiongoza inataka nini. Kwa hiyo Simba ameshamuona kwa hapa alipofikia sio pabaya, ni pazuri sana alipopacha BABRA. Kwa hiyo anaweza kapaendeleza mazuri zaidi. Ndio. Mimi uongozi wangu nauamini sana. Kwa hauwezi ukakosea kuchagua mtu.
Mnaelekea kwenye uchaguzi. Tunamwona Mangungu, lakini mpinzani wake 70% ya watu hawamfahamu. Unadhani nini ni sababu kubwa ya Murtaza kuona nafasi kubwa ya kuwania kile kiti chake?
Swali lako kwangu mimi naona kama swali moja, ngoja nilijibu vizuri. Mimi kama Saidi napenda sana Simba. Ninapokuambia napenda Simba, ndio maana saa nyingine najiita Saidi Simba kwa sababu mimi niko kwa ajili ya Simba. Umenielewa? Siko kwa ajili ya kiongozi. Kwa kiongozi yoyote atakayekuja mbele yangu mimi namuona anafaa kwa sababu yuko kwenye protocol za Simba. Kwa maana nikikwambia mimi Simba na kile ninachokifanya Simba, anayeniongoza Simba anafaa kuniongoza. Kwa siwezi nikaliongelea hili kwa sababu huyu bado hajachaguliwa na Mangungu bado hajaendelea.
Lakini kuna watu wale, mimi bwana mtu fulani akiwepo pale itakuwa vizuri.
Sasa huyo ni kupenda mtu. Huyu ni kupenda mtu. Na mtu ina maana anampeleka kwenye mpira au anampeleka kwenye Simba. Mimi napenda Simba. Kwa mtu akija wa Simba ina maana ni mzuri. Kwa sababu mimi niko napenda Simba. Yaani mimi ni mtu idol, napenda Simba, sipendi mtu. Lakini kiprotocol ya Simba, kiongozi aliye juu wangu lazima nimfuate anapoiongoza Simba. Sababu ndo kiongozi wangu. Yes.
Lakini pia hata wajumbe pia wamepata nafasi ya kuwasikia walichokuwa kizungumza.
Yes, wameongea ndio vitu vingi nimevisikia. Lakini cha msingi wakishachaguliwa waje wafanye walivyovisema, sio wachaguliwe alafu akija kuchaguliwa waje waanze kuenda kinyume na vile walivyovisema.
Kumekuwa na mkanganyiko. Kuna watu wanasema Mangungu alitakiwa aiache ile nafasi ya uwenyekiti mpaka atapochaguliwa tena, ili nafasi akaimu mtu, kwa sababu akiwepo pale ni kama kuna fursa fulani atakuwa anajibu, watu wa mjini wanasema anajipakulia minyama. Una comment yote?
Upande wangu mimi siwezi nikawa na comment kwa sababu gani? Hiyo kisheria siko kiundani sana. Yaani kama kuna vitu kama hivyo kwenye Simba vipo, ina maana wamefanya na uongozi. Kwa mimi siwezi nikaingilia kwa nini uongozi unafanya vitu fulani. Kwa ina maana kile kinachofanyika ina maana ni kitu ambacho kiko kisheria. Yes.
Neno lako la mwisho kwa wanachama, sababu wanaenda kupiga kura ni wanachama. Tumebakia siku tatu kuelekea kwenye uchaguzi. Nafikiri mizi ni Jumapili ndio uchaguzi, tarehe 29 ndio tunaenda kwenye penalty box. Nini unaenda kuambia wanachama ambao ndio wenye haki ya kwenda kuchagua ama kupiga kura siku ya tarehe 29?
Yes, mimi kama Saidi siwezi nikampangia mwanachama kuwa amchague mtu fulani, ila hoja yangu nayotoa mimi, wamchague mtu ambaye anaweza kuiendeleza Simba pale ilipofikia kwenda mbele. Umeelewa? Wasichague mtu kwa jina, wachague mtu mwenye uwezo wa kuiendeleza Simba pale ilipo na kuendelea mbele, ili umoja uwepo na vurugu zisiwepo. Basi,
Bwana Saidi Simba, niseme asante kwa time yako mzee wangu.
asante kaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.